Karibuni katika Saddam's Kitchen. Hivi leo naandalia mapishi ya pilipili ya kukaanga. Katika resipi yetu tuko na tomato hizi hapa, tuko na vitunguu, vile vile spice muhimu sana ni ukwaju ama tamarind, na mwisho kabisa tuko na pilipili hoho if I'm not wrong. Kwenye spices zetu tuko na manjano au turmeric, vile vile tuko na garam masala, na mwisho kabisa tuko na kitunguu thomu, na bila kusahau chumvi ya kawaida. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo ili tukiweka video nyingine unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Kitu cha kwanza ambacho tutaweza kufanya ni kuweza kusoak ukwaju wetu au tamarind. Kwa hivyo nitaweza kuongeza maji kidogo, kisha tuweze kuchanganya vizuri, alafu nitaweza kuifunika na foil na kuweza kuiweka kwenye freezer kwa muda wa kama dakika 5 hadi dakika 10. Kisha tutaweza kukata tomato. Tutaweza kukata vitunguu vyetu. Mwisho kabisa tutaweza kutengeza capsicum. Na kuhusu capsicum natumia kidogo sana, maanake ukiweka nyingi itakuwa na ladha nyingine mbovu. Nadhani hiyo imetosha. Pia nitaweza kuponda kitunguu thomu. Mnavyoona kitunguu thomu chetu kiko tayari. Kwa hivyo kinachobakia ni kuweza kupika. Kwa hivyo kitakachofuata ni nitaweka pani yetu kwa moto, kisha nitaongeza mafuta ya kupika kawaida, kisha tuyapatie muda yaweze kupata moto. Mafuta yetu yashapata moto, kwa hivyo nitaongeza vitunguu, kisha tuvipatie muda kidogo viweze kuiva. Vitunguu vyetu vishaanza kuwa transparent, kwa hivyo nitaongeza kitunguu thomu, kisha takoroga vizuri na tuvipatie muda kidogo viweze kuiva. Mnavyoona vitunguu vyetu tayari vimeanza kuwa golden brown, kwa hivyo nitaongeza tomato.
Kisha tutazipatia muda kidogo ziweze kuiva. Kisha nitaongeza garam masala na pia nitaongeza manjano au turmeric kidogo, kisha niweze kuvichanganya. Kisha nitaongeza chumvi kidogo, kisha niongeze zile capsicum au pilipili manga kidogo, na mwisho kabisa niongeze pilipili ya kawaida. Pilipili niliongeza ni hizi za kawaida, nilisahau kuintroduce pale mwanzo, ni pilipili za kawaida. Kisha nkoroge, alafu tuipatie muda kidogo iweze kuiva. Mnavyoona pilipili yetu hiyo karibu inakuwa tayari. Kwa hivyo kuna huu ukwaju ambao tuliutengeza pale mwanzo kwa tayari pia. Kwa hivyo nitachuja tu kidogo, kisha nitaongeza, alafu tutaipatia muda iweze kuchemka kwa moto wa chini. Tutaongeza masala ya pilipili ama grounded pepper kidogo, nusu ya kijiko hichi, kisha tukoroge, na huo ndio utakuwa mwisho wa procedure yote. Kwa hivyo tutaipatia kama nusu saa kwa moto wa chini iweze kuiva. Mnavyoona pilipili yetu iko tayari, ipo tayari. Kwa hivyo kinachobakia ni kuweza kuserve, na pilipili huwa waweza tumia kuila pamoja na viazi, waweza tumia katika biriani, vile vile waweza tumia katika pilau na kadhalika. Kwa hivyo pilipili yetu ndio hiyo. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika video hizi, tafadhali bonyeza subscribe ili tukiweka video zingine za mapishi unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zinazofuata.